Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Ndo wa kwenda huko sasa kuelimisha na kuelekeza watu wengine. Ndugu zangu, tunapozungumzia deni la taifa ni sawasawa na familia inavyojiendesha. Ili familia iweze kwenda vizuri lazima kuwe na biashara au shughuli ya uzalishaji mali. Uongo kweli? Kweli. Lakini ili shughuli iwe na tija lazima mtu ukope. Uongo kweli? Kweli. Sasa taifa ili liweze kuendesha miradi yake ya kimkakati, miradi mikubwa iweze kuwasaidia wananchi, lazima ifanye nini? Ikope. Ikishakopa itarejesha. Au mnasemaje vijana wenzangu? Lakini ndugu vijana wenzangu, nyinyi hapa nyote ni mashahidi. Kama kuna mmoja wao hajawahi kukopa asimame. Hata kumwambia tu rafiki yangu hapa nimekwama 500 naomba unisaidie, asimame.
Mikopo ya songesha iko mingi.
Kama kuna watu hawadaiwi songesha, bustika siku hizi zinaitwa, asimame. Kama kuna mtu hadaiwi nipige tafu. Ndugu zangu, yote hiyo ni nini? Ni mikopo. Unakopa ili ufanye jambo ambalo litakuingizia pesa. Likisha kuingizia pesa utafanya nini? Utarejesha. Lakini vimezuka vikundi kadhaa vya vijana dhaifu kutoka vyama dhaifu na vijana uchwala wanalalamikia serikali kukopa. Leo hii tunavyozungumza, ndani ya kata zenu huko vijijini, kwenye vitongoji, shule za msingi, majengo yanajengwa. Uongo kweli? Kweli. Yanawekwa marumaru nzuri. Uongo kweli? Kweli. Kwa ndugu mkuu wa wilaya, kwa nature ya wilaya yetu ya Mbozi tulikuwa tuna madarasa tunasiliba kwa udongo, tunasiliba, lakini leo hii yana tiles. Uongo kweli? Sasa kama Mheshimiwa Rais anakopa anatuletea maendeleo, sisi wananchi tunataka nini? Watoto wako nyumbani wanataka kula. Uongo kweli? Kweli. Unafanyaje? Una kukopa we. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, au ni mwakilishi wa